Natumai u buheri wa afya na salama kama ngarangi za mvule. Hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu. Usiku ya siku ya Jumatatu, jina langu ni Virginia Barasa. Tuambatane nawe hadi tamati. Karibu. Muungano wa walimu wa elimu ya msingi nchini Kenya, KUPPET, umetoa wito kwa TSC kufanya ushiriki wa umma ili kuwaruhusu walimu kuchagua kwa uhuru mtoa huduma ya bima ya matibabu anayopendelea kati ya NHIF pamoja na MINET ambayo imewekwa hivi majuzi kwa walimu. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka, naibu mweka hazina wa kitaifa wa KUPPET Ronald Tonui amezidi kuinyoshea vidole vya lawama TSC kwa kuruhusu walimu kulipa kwa jina la chama cha walimu wanawake cha Kenya ambacho anasema walimu hawakujisajili. Akizungumza kwenye kongamano hilo, gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai amezidi kumkataa Nancy Macharia kuwa afisa mkuu mtendaji wa TSC, akiongeza kuwa amekuwa kikwazo cha mageuzi katika tume ya huduma kwa walimu.
We have asked the Teacher Service Commission wafanye public participation. Wale wamefanya is to tender for a medical provider. When you tender for a medical provider, you are simply saying we don't want NHIF. Because one government institution cannot tender to another government institution. Simply force people into an association where they have not asked us to go. You can only do that when you have the power. And that power was with Teacher Service Commission. So tunataka hiyo maneno ya deep state iondoke kwa TSC. So wale watu wako TSC, stop harassing teachers.